Lakini akija kuingia kiongozi kuja kuweka roho ya korosho, kuchukia wenzako maendeleo yake, alafu baadaye anatokea kiongozi wa nchi anasema tuwe na uzalendo, wakati yule hajaomba radhi. Ili wanasimba tuwasapoti wenzetu. Wallahi na mimi nitakuwa wa kwanza kuhamasisha. Tunamtaka Engineer Hersi ajitokeze mbele, aombe radhi kwa viongozi wetu, aombe radhi kwa mashabiki wa Simba. La kwanza, alivaa jezi ya Orlando Pirates wakati tunacheza nao. Lakini cha kushangaza na kujiajabisha, aliongea video call na wale wachezaji waliokuwa wake Fiston Abdulrazaki na Tuisila Kisinda. Wale wachezaji walikuwa wanatusi wachezaji wetu, wanasema wachezaji hawajitambui, watakuwa hawajui hata namba yao. Nyie wote waandishi mliona. Kwa hiyo ili serikali wakayo tujenge haya, si hujaumuoi kumuona Try Again sijui Mangungu akaja akafanya mambo kama yale. Amedhihaka wachezaji wetu, matusi, wachezaji hawajitambui, hawajielewi, video call. Na nyie wachambuzi mmekaa mumuoji, kwa nini kafanya vile? Kwa hiyo ili wanasimba tuweke uzalendo kwenye nchi. Unajua mama anaweka hela nyingi sana na ana support sana, anataka maendeleo. Unajua kama yeye angemtoa yule Mamelodi na nini, alafu mwisho wa siku tungechanganya za dunia. Unaona Simba na Yanga wanacheza finali club bingwa, ingekuwa sawa. Hii ndio viongozi wetu wa nchi wanataka kuona haya. Rais wa TFF Wallace Karia hili analihitaji. Lakini sasa hatuwezi kwenda, kuna wengine bado wana kinyongo, lazima wasafinie nia. Na ili kinyongo chetu kiishe, kiongozi Engineer Hersi anatakiwa kutoka mbele, aombe radhi kwa mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba.